We, the human rights organization present here, condemn the unlawful arrest and detention of Kenyan activist Boniface Mwangi and Ugandan journalist Agather Atuhaire.
Wanaharakati wa kupigania haki za kibinadamu wamekashifu vikali hatua ya Tanzania kuwazuilia wanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi na mwanahabari Agather Atuhaire wa Uganda waliokuwa wamehudhuria kikao cha kusikizwa kwa kesi ya kiongozi wa upinzani nchini humo Tundu Lissu wa chama cha Chadema, wakitaka serikali ya Tanzania kuachilia huru wawili hao, wakiutaja kuwa ni ukiukaji wa uhuru wa kutembea Afrika Mashariki.
As citizen of the Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Community, their arrest is a gross violation of the freedom of movement, freedom of expression, and the right to peacefully assemble. We call for the immediate and unconditional release of Boniface Mwangi and the journalist.
Akizungumza katika ubalozi mdogo wa Tanzania kaunti ya Mombasa, Yusuf Abubakar kutoka Haki Afrika ameweka wazi kuwa nchi yoyote chini ya sheria ya kimataifa ya haki za kibinadamu ina haki ya kuenda Tanzania na kushuhudia hali inavyoendelea.
Kuhakikisha kwamba kuna free and fair, it is the right to observe the electoral process in a member state. Kwa hivyo nchi nyingine chini ya international human rights law ni kwamba wako na haki ya kwenda Tanzania na kushuhudia kwamba ile process inayoendelea ni process ya haki na process ya usawa. Kwa
Aidha, amekashifu hatua ya Tanzania kuwazuilia kwa masaa 11 aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga, Martha Karua pamoja na wanaharakati wengine na kuwataka kusitisha tabia hiyo mara moja, huku akisema watarudi kusikiza kesi hiyo kwa mara ya pili na iwapo atazuiliwa tena wataiomba serikali ya Kenya kumrudisha nyumbani balozi wake.
Tanzania kuweza kuwa detain for 11 hours pale airport na kuwarudisha na kumshika Boniface Mwangi na dada yetu Agather, wamevunja United Nations Declaration on Human Rights, wamevunja several protocols, wamevunja the East African Treaty, the Community Treaty, na kwa sababu hiyo tunawaambia serikali ya Tanzania kusitisha mara moja tabia hii. Kwa hivyo sisi tutakwenda, wale ambao hawajaenda sisi tunasema tutakwenda katika kusikiza kesi awamu ya pili, na ikiwa tutashikwa kama tulivyosema, tunaomba serikali ya Kenya iweze kukata diplomatic relationship na Tanzania na waweze kumuita balozi wetu arudi Kenya.
Awali, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweka wazi kuwa hataruhusu wanaharakati kutoka nje ya nchi kuja kuharibu nchi yake.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Kauli hii ya Rais wa Tanzania imekashifiwa vikali na wanaharakati hawa wakisema kuwa Kenya ni nchi ya demokrasia, wakimtaka ruhusu wananchi wamchague kwa njia inayofaa.
Kauli yako ulioitoa kwamba sisi tumeharibu Kenya, sisi ni nchi ambayo tuko na demokrasia na tunaweza kujiexpress ili kutoa yale matakwa yetu ambayo tunataka ili kuwe na mabadiliko. Wacha wananchi wakuchague kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.